Ukiangalia huu mfumo ni tofauti sana na jinsi huduma ambavyo inatolewa na wakandarasi. Huu hapa mfumo ni mfumo wa kukusanya taka kutoka majumbani na kuleta kwenye kituo na kuzihifadhi. Sasa hiki ndio kituo chetu cha MRF ambapo taka zote za mtaa wa Bonyokwa zinaletwa hapa. Zinabebwa kwenye toroli alafu zinaletwa kwenye hichi kituo. Kuna makundi manne ya taka. Kuna kundi la kwanza linahusisha taka ozo, ambapo hizi ni taka ambazo zinatumika kuzalisha mbolea, lakini pia zinazalisha wadudu ambao ni chakula cha kuku na samaki. Kundi lingine ni kundi la taka rejeshi. Kwenye hili kundi utapata chupa za plastiki, utapata plastiki zile ngumu, utapata vyuma chakavu, utapata mabati, utapata hizi pepa, utapata maboksi, utapata viatu, nguo, yani taka zote ambazo zinaweza kurejeleshwa. Kuna kundi lingine ni kundi la taka hatarishi. Kuna pempasi, chupa zilizopasuka, kuna sindano, kuna nyembe. Kuna kundi lingine ni kundi la taka nyinginezo. Hizi ni taka ambazo hazina matumizi. Kuna plastic bags, mifuko ya plastiki. Kuna nguo ambazo haziwezi kurejeleshwa. Kwa hiyo hizi nazo zinaingia kwenye kundi la taka nyinginezo. Kwa hiyo ukiangalia hapa, taka ambazo zinahifadhiwa na kutumika, yani kwa matumizi mengine, namaanisha kuzalisha mbolea na kurejeleshwa, nadhani ni makundi mawili ambalo ni kundi la taka ozo na kundi la taka rejeshi. Taka zote zinaletwa hapa. Ukiingia kwenye MRF kuna zimeweka kila aina ya taka ipo sehemu yake. Kuna sehemu ya taka ozo, kuna sehemu ya taka rejeshi, kuna sehemu ya taka hatarishi, kuna sehemu ya taka nyinginezo. Kwa hiyo wote tunaweza tukaenda tukajionea jinsi ambavyo taka zinatunzwa na zinavyohifadhiwa. Tunaweza tukaenda.
Msafara huo unaelekea basi katika kituo cha uchakataji taka Bonyokwa jijini Dar es Salaam.
Hawa ndo wanahusika na mfumo wa taka sifuri Bonyokwa. Wana ushirika unaoitwa ushirika wa wakusanya taka Bonyokwa.
Kwa majina naitwa John Yusufu, ni mwenyekiti wa wakusanya taka Bonyokwa Cooperative Society. Sisi tupo watu 24 ambao ndo tunako collect hizi taka mtaani, na tunapofika hapa kituoni huwa tunatumia usafiri wetu aina ya toroli, na tumegawana kwa kila mjumbe, kwa kila zone, kwa kila timu, na kila toroli zinaenda watu wawili wawili katika kila mjumbe husika. Kwa hiyo kazi yetu kubwa sana ni kukusanya taka na kutoa elimu kwa wanakaya jinsi ya kutenganisha taka. Tukifika kwa mwanakaya tunaangalia namna ya taka alivyoweka, kama kakosea tunaita na kumpa elimu, lakini kama yupo right tuna mizani yetu ambayo tuna kipimo cha taka. Kwa hiyo tuna idadi nzima ya taka ya mtaa Bonyokwa kwamba inazalishwa kwa kiasi gani. Maliza kuchukua katika mtaa mzima na tunakuweka katika kokoteni na kuzileta hapa kituoni. Na ukishafikisha hapa kituoni, kila taka tunaweka katika kategori zake. Kwa hiyo ni mfumo ambao umetupa manufaa sisi ambao wengi walikuwa waste picker kabla sasa hivi kuwa ni waste collector. Maana yake sasa hivi sio waokota taka bali ni wakusanya taka wa Bonyokwa hapa. Mimi ni kijana wa muda mrefu tangia mfumo unavyoanza, na tulianza watu wachache, tulianza kwa wajumbe wachache kabla tunavyozidi kuendelea na mahitaji ya watu wanavyozidi kuendelea kuwepo kila ambapo tunavyoenda kugawa vifaa katika kaya. Tuweze kuendelea. Kwa hiyo ambao tumesajiliwa ni watu 26, lakini kuna mazizigo ambao wanaingia na kutoka. Karibu.
Kwanza hongera sana kwa kuendesha mradi. Umesema wewe ni mwenyekiti, si ndio?
Na
Na katika kundi lenu mpo watu 26. Sawa sawa, eh?
ndio.
Je, watu 26 ina maana kuna mwenyekiti, kuna katibu, si ndio?
Ndio.
Wote mnaingia mtaani au mwenyekiti na katibu wanakaa ofisini kusubiria mizigo, au kuna kamati inakaa ofisini, au wote mnaingia mtaani kukusanya hizi takataka?
Kwa Sasa sisi wote tuna collect.
Yake tunahamisha ujuzi, maarifa, uelewa, tuupeleke kwa mtu ambaye haelewi kile tunachotaka kukifanya. Mwisho wa siku upatikanike uelewa wa pamoja ili tuweze kutekeleza kwa pamoja.
Labda mimi niulize swali kwako sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, mnafanyaje kazi na serikali?
Ndio.
Kwa sababu kupitia taka kwenye halmashauri zetu kuna kodi zile ambazo ni ada kwa wananchi wanaokusanyiwa zile taka, asilimia zile zinakwenda halmashauri, nusu inakwenda kwa mkandarasi.
Ndio. Ndio.
Ili limekaaje kwenye mfumo huu?
Hili ni shamba darasa, hata wao pia wanakuja kujifunza. Mwanzo ndani ya kipindi cha mwaka mmoja tulikuwa tunatoa hii huduma bure, kwa sababu watu waelewe na watu waweze kujifunza, kuanzia maafisa, viongozi, wananchi. Baada ya hapo tukapeleka barua sasa, tumesha train vijana wetu, tumeshawasajilia, wameshakuwa sasa rasmi. Tumepeleka maombi kwamba sasa vijana wameiva, wanahitaji wapewe utaratibu na mwongozo wa kukusanya tozo kwenye mtaa. Tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka jana nimepokea barua rasmi ya kutambua kwamba wao ndio wakandarasi sasa kwenye eneo hili husika, lakini wao sasa wameruhusiwa kutoza ada hiyo ya tozo kwa wananchi. Mwezi wa 10 tarehe 1 tutafikisha mwaka. Maana sasa tuko kwenye kipindi cha mpito. Kwa hiyo wameruhusu kwanza tupite, tujiimarishe, tuone. Maana mwanzo tulikuwa tunabebwa. Sasa tunapoachiwa tunasimamaje? Maana taasisi itakaa pembeni. Kwa hiyo tutegemee mapato, vyanzo tuweze kuendesha, tuweze ku maintain vitu vyetu na kuweza kuweka mipango ya maendeleo. Kwa hiyo naamini sasa wakianza kutupa huo utaratibu na hizo EFD zao mashine na utaratibu, tutakwenda nao kwa sababu tumeanza kujenga na kuimarika vizuri.
Tulivyoigusa hii NIPE FAGIO, wakandarasi wamekuja juu sana.
Wanaijua, wanajua ikiingia hapa.
Kuja juu sana. Tena kuna mmoja mpaka akawa anasema bwana, mheshimiwa usiwaguse matapeli, matapeli kabisa, matapeli.
Matapeli, walisema ni matapeli, tukatu.
Sema ni matapeli kabisa, hawafai kabisa mheshimiwa, achana nao.
Mimi mwenyewe nimepuuzwa, watu wakasema katika mwenyekiti anafeli, huwezi kuzijengea taka nyumba. Mimi nikaziba masikio. Kwa hiyo imestart kwetu Bonyokwa na inakwenda kwenye maeneo mengine. Kama baraka hii imekufikia mheshimiwa, si swala la kulaza damu. Acha waendelee kuwepo, michakato ianze, harakati zianze, mwisho utaweka target ni hapa. Wananchi wataanza kuhudumiwa kutokea hapo. Na inawezekana wakahudumiwa sio chini ya mwaka mmoja bure. Hasa huo utapeli kwa unahudumiwa bure eti mwaka mmoja. Wananchi wanaondoa taka bure, wewe utapeliwa wapi? Basi kama huo utapeli kiboko. Kama huo ni utapeli, mimi nawaunga mkono.
Tiles za kidesign ndio hizo, kumbe hata nyumbani kwako unaweza ukaziweka, mtazamaji wa WEMU Online TV. Tiles za kidesign na urembo kama huo, si ndio fence? Ukiamua kuweka fence